Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Imasanga, tuko town Sumbawanga ambapo leo kuna moja ya vitu vikubwa ambavyo vinafanyika hapa. Party inaitwa Funga Mwaka iliyoandaliwa na Umoja wa Wasanii mkoa huu wa Rukwa. Jamaa wameandaa kitu kikubwa sana, lakini pia zaidi ni kwamba wameshirikisha watu wengi sana ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki, dansa na mambo mengine mengi sana. Tukizungumzia sanaa ya comedian, sanaa ya uchoraji, yani vitu ni vingi ambavyo leo hii tuko navyo hapa hapa katika party hii ya Funga Mwaka ambayo imeandaliwa na Umoja wa Wasanii mkoa wa Rukwa. Moja kwa moja niko na wadau ambao wao tutakwenda tukazungumze nao ambao ni washiriki na wanaingia ndani kuperform, wengine wanaingia ndani kutazama tu. Hebu tuende tukawasikie wao kama wao party mpaka sasa hivi wanaionaje, na watu waliofika ni wale waliowatarajia au sio wale watu ambao wao hawajawatarajia. Hapa mbele yangu niko na wadau mbalimbali ambao wao watakuwa ni wasemaji zaidi kuhusiana na issue hii hapa ya leo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Mko poa?
Fresh.
Mko fresh? Naambieni. Bwana, niko na Ben Mix, lakini pia niko na Yusto DJ Yusto, lakini huyu ni mtu amazing sana, anaitwa Lich Mkali, lakini nipo na huyu jamaa na jina ndefu. Acha anajitambulisha mwenyewe kule sigusi. Bwana Ben, mambo vipi kwanza?
Mambo poa, mambo poa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Katika idadi ya watu nilioona hapa, sikutegemea kama wewe nitakuona.
Ah, lazima niwepo.
Kwa nini hujaniuliza kwa nini sasa?
Nikuulize kwa nini?
Kwanza sema lazima, kwanza lazima uwepo kwa nini?
Lazima niwepo kwa sababu events kama hizi zinatutambulisha zaidi, lakini vile vile tunakuja kusupport kwa sababu hii ni project ya mwenyekiti, so tunakuja kusupport.
Kwa nini mwenyekiti na ni kwa nini sio umoja wa wasanii ikiwa mwanzo imejitambulisha kama ni umoja, lakini wewe unaniambia ni ya mwenyekiti?
Ni mwenyekiti, ni project ya mwenyekiti.
Oh, haipo kwenye umoja.
Tumeshirikishwa kama mmoja.
Maana yake kusema mwenyekiti maana yake ni yeye. Kwa nyinyi kama wasanii wengine nyinyi ni washiriki tu.
Sisi ni washiriki
Lakini project ni ya mwenyekiti.
ya mwenyekiti ikiwa ndani ya umoja.
Bwana, maandalizi mpaka sasa hivi wewe unayaonaje?
Japo sijaingia ndani, lakini kama unavyoona naona mambo yanaendelea hapo, kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kipo fresh Yes.
Kwa sasa hivi. Watu wategemee nini kutoka kwa Ben Mix?
Bala langu mimi nafikiri wanalielewa. Kwa hiyo leo nitaperform albamu yangu nzima hapa.
Shemeji, unataka kunitoa moyo ikiwa we ni ndugu wa mama watoto. Hebu tupe kionjo kidogo.
So shemeji tu.
Tupe kionjo kwanza.
Shemeji, unataka kunitoa roho, yani kila kukicha unankaliako, ikiwa we ni ndugu wa mama watoto, akijua zitakuwekea kinyongo, ezo mala mute.
Basi, basi.
Najua leo.
Bwana shemeji, tutaiperform kama alivyosema, album nzima tunayo na lazima mondani tuachie mambo yetu. Acha niende kwake DJ Yusto, yeye jaji wa kwanza mkoa mzima. Hichi ambacho kiko humu najua kupitia jicho lake na neno lake watakuwa wamefanya vizuri zaidi. Kaka Yusto, vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko vizuri.
Ukiwa kama jaji, mtu sogea hivi basi. Ukiwa kama jaji wa kwanza mkoa wa Rukwa, kinachofanyika humu kiko sawa?
Naam. Ya, kiko sahihi.
Sasa tunataka tujue maandalizi, unavyoona wasanii walivyovaa, wamekaa kiperformance zaidi au wamekaa kiusikilizaji?
Wasanii wapo kiperformance kwa sababu kila mtu amekuja kwa style ambayo yeye ataiperform. Kwa sababu huwezi kusema mtu labda anaimba wimbo wa umaskini alafu aje amevaa suti, haiwezekani. Kwa hiyo alivyo ndivyo ambavyo ataperform. Lakini wasanii wamejiandaa vizuri.
Nataka tufahamu ukiwa kama Yusto, ni nini ambacho unahisi kitakuwa cha tofauti zaidi baada ya show hii kuanza?
Kwanza utofauti umeanza wakati tu tunajua function imeandaliwa na mwenyekiti wa umoja wa wasanii, kiasi kwamba sisi tulitarajia labda ni kiongozi wa serikali ameandaa hii function, kumbe ni msanii mwenzetu ambaye pia yuko kwenye umoja wa wasanii, yani kama mwenyekiti, kwa sababu na yeye ni mwanasanaa. Kwa hiyo kuandaa hicho kitu sio kitu kidogo ambacho watu wanaweza kuchukulia labda kawaida. Hapana, ni jambo kubwa sana.
Watu wamemzoea Yusto kuwa DJ lakini pia kuwa judge. Wanataka kufahamu Yusto leo katika shughuli hii atasimama kama nani?
Mimi nipo kama hapa, nimekuja kama mlezi wa wasanii. Nataka nije nijiridhishe, nione wasanii walichoandaliwa Na je, wamejipangaje kuperform? Je, tunamaliza mwaka, wasanii ambao nimeanza kuwapambania toka mwezi wa kwanza mwaka huu tunakwenda kuhitimisha mwaka, je, wamefikia level fulani ambao tunaweza tuka upgrade waende kule au tuachane nao?
Watu wanasema, lakini kwa mbali, yale masikio ya mbali sana, wanasema Yusto atahusika zaidi kwenye zoezi la kugawa vyeti kwa wale wasanii ambao yeye atawaposti. Ni kweli?
Sina hakika, labda na mimi nichaguliwe hapo nifanye hiyo kazi. Na siwezi kuchagua kwamba eti msanii huyu mkali kuliko huyu, wakati wote mimi kwangu ni wasanii. Yeah.
Lakini watu wamefanya hivyo kwa kujua kwamba Yusto aliwahi kuwa jaji, kwa hiyo wanajua vipaji vya watoto wake.
Hayo ni mawazo. Yaani kila mtu ana wazo lake. Na ndio maana ukinunua marumaru na pembe nne, lakini unapoenda kuitengeneza nyumbani unaiweka tena tofauti, alafu baadaye kishaisha ndo unajua kumbe mfumo ndo huu.
Lakini pia watu wanasema kwa kuwa ni Yusto ndio mtu wa kwanza kusapoti vipaji vya wasanii wa Rukwa, yeye ndo anajua ngoma ngapi ambazo zinakamata nafasi za kwanza kwenye redio, na yeye ndo atakayeleta majina ya hao watu ili wapewe vyeti vya pongezi. Ni kweli?
Hapana, hilo sio kweli, kwa sababu mimi pia ni mwalikwa kama wengine, lakini nimekuja kwa kwamba mimi mwalikwa, kwamba mimi ni mlezi wa wasanii. Kwa hiyo lazima niwepo kushuhudia tukio lolote linalotokea la kisanii hapa.
Bwana, mengi sana ambayo nilitaka nijue kutoka kwa Yusto, lakini kidogo chenga zimekuwa nyingi. Hebu tutajua kutoka ndani tu kwamba ni hichi ninachokizungumza ndio au sio. Najua wewe ni mpenzi unasikiliza redio Chemchem kutoka hapa hapa mkoa wa Rukwa, na huyu ni mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri zaidi kwenye hiyo redio. Acha niende kwake Lichi Mkali tukajue mambo mengi kutoka kwa Lichi Mkali. Huyu tulikuwa naye Yusto, lakini tuko na Lichi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hebu kwanza tupe kionjo watu wajue ni wewe.
Ati ndupya ndupita ndupita ndulila ndupya ndupita ndupita ndulila.
Asante sana. Bwana Lichi Mkali, wewe ndio mtu ambaye una ladha ya tofauti na wasanii ambao tumewaona na ambao wapo ndani ya ukumbi huu. Watu wategemee nini kutoka kwa Lichi Mkali jioni ya leo?
Mimi nadhani watu waliojitokea wategemee kupata burudani kwa sababu sinaga show mbovu. Sinaga show mbovu. Watu watapata burudani na watafurahia.
Kwa watu wategemee burudani ndani. Hamna kingine zaidi ya
Ni burudani kwa sababu watu wamekutana na matatizo mengi ndani ya mwaka mzima, wamekutana na changamoto. Kuna watu malengo waliopanga hayajatimia. Sasa tunakuja, kama kuna malengo ulipanga na yametimia, tunakuja kufurahia, na kama yalifeli basi tunakuja kufuta ili tufunge mwaka vizuri, mwakani tuendelee na mambo mengine.
Bwana, ni maneno kutoka kwa Lichi Mkali. Mimi sina mengi kutoka kwa Lichi Mkali. Sasa tukaone unyama na uzito wa show zake humu ndani. Mimi sina mengi. Masanga naitwa, twende tunaendelea na mwingine. Bwana, niko na mwenye jina ndefu kuliko wasanii wote mkoa wa Rukwa. Mimi napenda kumuita Mfipa wa kwanza aliyesoma na kumaliza chuo kikuu na kisha kuajiliwa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mimi nimekuacha wewe wa mwisho kwa sababu una jina refu sana.
Hamna, basi ni refu. Basi sio refu, ni fupi.
Hebu tuambie sasa jina lako unaitwa nani?
Nafikiri nitaje kwa kifupi. Jina langu naitwa Chintu Kumatimbazi Chalemu Mwanang'ombe cha Pumoleju Mwanang'ombe abota bo nacho cha mota mo give me the mpumpumpu.
Hilo ni jina, hilo tumetaja kwa ufupi sana. Yaani hatutaki tulefushe. Hili jina likitajwa kwa urefu lina urefu, yaani mtu ambaye anatoka urefu wa kilomita 1 kutufikia hapa anaweza akawa bado anaendelea kutaja jina lake. Sasa tunataka tufahamu wewe kama comedian humu ndani tunaumaliza mwaka, wewe kama umejiandaa vipi kuhusu kumaliza mwaka?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu wakati tunaingia huu mwaka nilikuwa na malengo yangu. Na malengo yangu nilikuwa nimepanga kwamba huu mwaka nitafute hela mpaka nichanganyikiwe. Lakini badala yake mwaka unaenda kuisha hela sijapata, nimeishia kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nimeishia tu kuchanganyikiwa na hela sijapata. Kwa hiyo lengo langu kwamba mwaka unaokuja nisichanganyikiwe, nipate hela.
Wewe mwaka huu utafute hela mpaka Lakini umeishia na hela
nichanganyikiwe. kuchanganyikiwa, sijapata.
Bwana, jamaa alikuwa na mpango wa kutafuta hela mpaka achanganyikiwe. Lakini amechanganyikiwa hela hajapata. Sasa wewe unawaambia nini watu ambao wanamaliza mwaka leo?
Ninachowaambia kwanza asiweke malengo makubwa sana. Ukitengeneza malengo makubwa utajikuta kwamba unachanganyikiwa kabla ya malengo kutimia. Kwa hiyo ni bora ukatimiza malengo ndio ukachanganyikiwa.
Kwa hilo neno lako.
Hilo ndio neno langu la mwisho. Ili ukichanganyikiwa yale malengo yako uliyoyatimiza tubaki tuna yatumia sisi.
Bwana, asante, asante, nenda, nenda, nenda. Bwana, mimi sina maneno mengi. Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV, ambao tunazungumza na wadau mbalimbali siku hii ya leo kutoka hapa hapa katika ukumbi wa Bethlehem. Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV, lakini nimemwona kakaangu wa unyama, kakaangu wa nguvu. Huyu brother mimi nikimuonaga kwenye show huwa na fly kwanza, nikimuona tu yeye kabla sijashuhudia performance yake. Brother, mambo vipi kwanza?
Bwana, good sana.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bwana, hebu kwanza watu wanafurahi. Yaani kama mimi nilivyofurahi kukuona, naamini na watu pia wamefurahi kukuona. Watu wategemee nini kutoka kwako?
Of course siku zote ni mambo mazuri tu. Kwa sababu tunakuwa tumejipanga sana kwenye positively. Yeah, that is.
Kwa tunataka tufanye hivi kwamba leo hii na wewe utakuwa ni mmoja kati ya wasanii watakao perform.
Ndio maana niko hapa.
Mimi najua umekuja kushangaa tu.
Hapana, ndio maana nipo hapa mzee.
Kwa leo unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana mpaka unamwagika.
Mimi huyu jamaa sinaga maswali mengi kwake. Ni kwamba tukutane ndani, si ndio?
Imeisha mzee.
Au show kwanza labda utupe tu uzoefu. Wewe show unaionaje?
Kwenye show pale kinachotakiwa kufanyika sawa ni wewe mwenyewe jinsi kwenda kuonyesha talanta yako. Hakuna mbwembwe. Kama talanta yako ni mbovu huwezi ukafanya chochote, hata ukisema bwana nimeandaa bonge la show. Wewe kama ni miayusho huwezi kufanya lolote mzee.
Watakuona tu afu watachana na.
Amini kwamba
Basi tukutane ndani. Bwana, nimemwona mtu ambaye huwa nikimuona tu jamaa, nikimuona tu kwenye show zake huwa napata amani sana kwamba kweli hapa tuna mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wana performance na ni msanii ambaye amejibrandi kipekee zaidi. Mimi naitwa Imasanga, acha tuingie ndani haya tukajue ni nini ambacho kinaendelea. Nyuma ya kamera yuko director Alpha mwenyewe anaendelea kutuimarisha. Hebu tuende ndani tukajue ni nini ambacho basi.